Dcon, somee hiyo Zakaria 1 huo mstari wa 18. Tutakuwa tunaenda tu polepole. Zakaria 1:18. Thank you my brother.
Nami nikainua macho yangu
Nami nikainua macho yangu
nikaona,
nikaona, atazama pembe nne.
na tazama, pembe nne.
Kidogo mchungaji, sijui ni nani anajua pembe hapa vile inakaa. Kuna zile pembe za ng'ombe, kuna pembe za antelope, kuna pembe za wale kondoo wakali wakali, wale wako zile sehemu za baridi ama ni wapi? Kuna hizo pembe mnazielewa venye zinakaa. Sasa huyu ni nabii wa Mungu Zakaria akaona pembe nne ambapo zimefanya nini? Endelea mchungaji.
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami,
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, ni nini hizi?
ni nini hizi? Naye akanijibu,
Naye akanijibu. Yani alisimama tu na malaika akawa pale anazungumza naye. Na wakati mwingi Zakaria, malaika ndiye alikuwa katika vitabu zake anamtokelezea na wanazungumza hana kwa hana, na akifafanua yale ambayo ni mazito kwake, na akifafanua kila tukio analoona limekuja mbele zake. Nimekuja kwako nikwambie siku ya leo, hayo mazito yako kwako, hayo mambo unaona uelewi, hizo ndoto unaona unaota na uelewi, hiyo mambo challenge kwa maisha inakuja na uelewi. Kuna malaika wa Mungu atatoka mbele yako, kuna malaika atakuja kunena na wewe, kuna malaika atakupatia njibu, na njibu likapatikane kwa wewe mama, njibu likapatikane kwa wewe mzee, njibu ipatikane kwa wewe kijana. Haijalishi umekaa muda gani, hiyo challenge ya maisha unapitia, you are going to receive in the mighty name of Jesus. Mambo itabadilika, biashara itabadilika, ndoa itabadilika, mambo magumu kwa maisha na ikabadilike kwa jina la Yesu Kristo, na ikabadilike siku ya leo. Oh Jesus. Endelea mchungaji, endelea.
hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda
Ui, hizi ndizo pembe zimewatawanya watoto wa Yuda na watoto wa Israeli. Yuda wakati ule ni nchi sasa iko upande huu, upande huu mwingine kuna nchi nyingine ambayo ni Yerusalemu. Sasa neno lasema yule malaika akafafanulia huyu mtumishi wake ambaye pia ni nabii, kumwambia hizi pembe zimekuja, siko kazi mbili, ni kazi moja, kufanya watoto wa Yuda na watoto wa Israeli wasifanye nini?
na Israeli na Yerusalemu.
Oh yes.
Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne.
Kabla yao walikuwa chuma kidogo. Sasa hizo pembe zimekuja, wewe uliye kwa Yuda, wewe uliye kwa Israeli, muwe na uadui kati yenu, muwe na kukosana kati ya familia zenu. Yuda ni ile tuseme ni upande ule mwingine. Rafiki yako anaweza kuwa ndio Yuda ama Yerusalemu wako siku ya leo. Oh Jesus. Yale mambo unayofanya katika maisha inaweza kuwa ndio Yuda wako, inaweza kuwa ndio Israeli wako siku ya leo. Inaletwa tu pembe kati yenu ili kusiwe na uridhiano kati yako na bosi wako, ili kati yako na wale wengine msisikizane, ili kati ya kanisa na kanisa lingine wasisikizane, ili uongozi na ule mwingine usiweze kusikizana, ili mtoto na wazazi wake wasisikizane. Ninakuja kukuambia ndugu na dada yangu, hizo pembe nakuja kusing'oa siku ya leo. Yesu amesema pembe zote kwa maisha yako zinaenda kung'olewa. Oh Jesus, hizo pembe ambazo ni za uadui zinaenda kuondolewa mchana wa leo. Hizo pembe ni za magonjwa zinaenda kuondolewa siku ya leo. Lazima uishi maisha inayopendeza, lazima uishi maisha ambayo ni ya furaha, lazima utamuona Mungu, lazima utafurahia kwa maisha yako. Oh Jesus, thank you so much Lord. Pigia Bwana makofi mazuri. Oh Jesus, thank you, thank you. Nenda kwa wafua chuma nao. Endelea.
Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma
Sasa hapo amefika mstari wa 20 na Mungu anasema ya kwamba Bwana Wafua chuma wangapi? Wangapi? Na pembe zilikuwa ngapi? Eh? Pembe ni nne na wafua chuma ni wangapi wamekuja? Wa kufanya nini? Ehe.
Ndipo nikauliza,
Ndipo nikauliza. Sasa kazi yake tu ni kuulizia. Na ndipo nakuja nikwambie baba yangu, mama yangu, kijana rafiki yangu wa karibu sana, wakati wote malaika atakuwa pamoja nawe. Mambo inapokuwa ngumu, hataweza kujibu hayo yote. Kama umeamua kusimama na Kristo, la umuhimu ni usimame na imani, weka misingi yako thabiti na Mungu atakuonyesha njia. Haijalishi ugumu wowote, lazima itaeleweka. Oh Jesus. Endelea.
hawa wanakuja kufanya nini?
Hawa wamekuja kufanya nini?
Akasema kwamba
Akasema hivi,
hizi ndizo pembe
hizi ndizo pembe
zilizowatawanya watu wa Yuda,
zilizowatawanya watu wa Yuda,
hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake.
hata ikawa hakuna mtu anayesemezana na wengine. Oh Jesus. Ehe.
Lakini hawa wamekuja kusifukuza,
Uwe, lakini hao wafua chuma wamekuja kufanya nini? Kusifukuza. Siku ya leo Mungu amesema hizo pembe lazima zitaondoka. Hizo pembe zinazofanya msiendelee, hizo pembe zinaweza fanya hii nyumba ya Mungu ikaanguka, hizo pembe zinaweza fanya familia yako ikasambaratika. Hata pembe za maisha yako ya binafsi pamoja na familia yako pamoja na ukoo wenu lazima leo zitafukuzwa. Mungu ametuma ambaye anastahili, zitafukuzwa. Mwana akaja duniani ambaye ni Yesu Kristo, damu yake ikamwagika ili tukombolewe, tuishi maisha ya raha, tupate uzima wa milele. Na ndipo siku ya leo pembe zote zilizoinuka, pembe zote zinazoweza kuwa na madharau kwenu, siku ya leo zimewekwa chini ya miguu na zinaweza kushindwa. Ikanyange mahali ulipo, kanyaga hiyo pembe, sema pembe leo mpaka uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Pigia Bwana makofi mazuri. Pembe lazima itaondoka. Pembe yote ile ambaye imetumwa kwenu, pembe yote ile yafanya biashara yako inadidimia, wachawi wamekuinukia, marafiki wabaya wamekuinukia, siku ya leo ni chini ya miguu. Tumekataa, tumesema hakuna tena kuweza kuangamizwa, tutakuwa wabarikiwa. Oh Jesus. Hebu sema nitakuwa mubarikiwa. Tukuza Mungu na shangwe na vigelegele Bwana. Oh. Endelea dada yangu, endelea.
Kuzianguza pembe za mataifa
Kusianguza pembe za mataifa. Hata siongezei kitu tena hapo.
walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda,
Walioinua pembe yao juu ya Yuda, yani walioinua hizo matatizo kwa hiyo familia yako, walioweka hiyo matatizo katika hiyo kazi yako, katika huyo mume wako, katika huyo bibi yako, katika huyo mtoto wako. Wengine magonjwa ni ya sukari na diabetes, pressure, wengine ni kuumwa na kichwa, wengine ni vidonda, vitu hujui vilitoka wapi. Tunafikiria tu ni kawaida, ni maumbile. Mungu hakuna aliyeumba wa kuangamia. Hizi ni vitu za kutumwa, hizo ni pembe lazima tusing'oe siku ya leo. Hizo ni pembe lazima zituondokee. Hizo ni pembe lazima tusing'oe. Tumetumiwa msaidizi ambaye ni Yesu Kristo. Endelea.
ili kuwatawanya watu wake.
Yes, silitumwa kuwatawanya tu.
Chapter 2.
Yes. Twende sasa chapter 2 ambapo ni hiyo Zekaria chapter 2 hapo verse 1. Twende.
Kisha nikainua macho yangu
Kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama
nikaona, na tazama, mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake.
mtu mwenye kamba ya kupimia mikononi mwake.
Ndipo nikasema, mnakwenda wapi?
Ndipo nikasema, nakwenda wapi?
Akaniambia, mnakwenda kupima Yerusalemu,
Akaniambia, nakwenda kupima Yerusalemu nione upana wake
nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo.
Length and the height. Wale ambao ni wanafunzi wale ulisoma uliambiwa hiyo hesabu, yes, kuna length and the width. Apime ajue hesabu yake. Ehe.
Na tazama, yule malaika aliyesema nami akanisimamisha karibu.
Na tazama, yule malaika aliyesema nami akanisimamisha karibu.
Na malaika mwingine akatoka ili kuonana
Kabla uingie kwa malaika mwingine, huyu mtu sijui nani anajua, sijui mtahitaji na wale wanajenga nyumba za mawe, kuna kitu kanakuanga kwa kamba kana kabilo, ukikuwa tu Kimeru ni kabilo, sijui Mkikuyu mtakaitaje, hivyo hivyo kale kanakaa hivi kaongolo, kama kaongolo, si ndio? Sasa kale ndiko aliona kameshikwa kaongolo, eh? Kaongolo ndio tunakaita kwetu, sijui kwenu mtakaitaje. Kale kaongolo sijui kitaita au wengine, kuna hiyo jina yako kitu akunjengea. Fundi anakaa juu anawekelea kwa kona, aone kama hiyo nyumba iko straight. Hiyo ndio ikaonekana imeshikwa, ili ikaweza kupima urefu wa ile mji. Wacha nikwambie, kunaye ametumwa kushughulika, akajua hesabu ya kwenu, akajua hesabu ya shida zako, akajua hesabu ya kila kitu unachopitia, ili wakati wa kuachiliwa baraka zitakuja siku moja, ili kila kitu ikuondokee, kila kitu itaondoka. Kuna yule fundi ametumwa ambaye sio mwingine ni Yesu Kristo. Maisha itabadilika, biashara itabadilika, magonjwa yataondoka, hakuna chochote kitakachobaki. Utainuliwa kwa maana wewe umependwa na aliyekuumba. Oh Jesus, pigie Bwana makofi mazuri. Oh Jesus. Oh. Eh? Kumbe Mungu ni mwema hivi. Kumbe Mungu ni mwema. Unaweza tukaa maisha kunani kuona mambo tu, kumbe kunaye anashughulika. Kumbe alituumba na sababu. Kuna wao amepatia hizo huduma za kukushughulikia wewe. Kazi yako tu ni kumwabudu, kazi yako ni kumpraise the way you have done. Ni kuavoid tu maisha ya catwalk, my friends. Tukiavoid maisha ya catwalk, ukiona madhabahu yako unaiamini hapa kuna upako. Ukiona mtumishi ule umetumiwa wakati, and I thank God sisi tumebarikiwa kuwa na watumishi wa wakati. Leo nitakuwa, kesho yake mwingine atakuwa. Unapomuona usimuone tu. Ona your destiny connector, your mediator. Yeye na Mungu wako. Yeye kama hatazungumza na Mungu kwako wewe, maombi yako kati yako lazima connect kwake, ipitie kwake. Hallelujah. Lakini ukiwa unaona tu na wacha kanisa ikae hivyo, hata ina haja ya kupaka rangi, wacha madhabahu hii ikae hivyo, hakuna haja ya kuijenga, wacha tu kukaa hivi, tuko sawa. Na kwako unakalia kiti hata wengine 100,000. Hallelujah. Na unataka hiyo kazi inafanyika hapo ifanyike kwako. Lazima ujitoe kwa huduma ili hiyo kazi yote umesikia ukaweze kuwa na mtetezi. Siku ya leo ninaomba kibali iwe kwako, roho yako ibadilike, uwe mtu anayesimama na njia ambayo inastahili katika matoleo yako kwa nyumba ya Mungu, katika huduma yako unayofanyia Mungu. Usiwe na roho ngumu katika matoleo yako, na ili mfua chuma ambaye amekuja, hiyo pembe imeinuka, iweze kugongwa kichwa, isiwe na nafasi tena katika maisha yako. Haleluya. Tuendelee.
Namba 4. Naye akamwambia, piga mbio, kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu hutakaliwa na watu.
Akamwambia, piga mbio, kamwambia kijana huyu na kusema, Yerusalemu hutakaliwa na watu. Yerusalemu hautakaliwa na watu. Mr. Lazaro, Mr. Friend there, hutakaliwa na watu. Esther and the others, you are not. Utakuwa katika hali ya kuweza watu kukaa na kuzima taa iliyo kwako, kwa maana kuna mtetezi wako, kwa maana Yesu anashughulika. Ni nini iko kwako? Wewe ni mwimbaji, wewe ni nini, ni nini, ni nini? Shika, jaza pengo lako. Sema lazima nitajaza pengo langu siku ya leo. Kwa hivyo unaporuka hapa, unapohudumu kupanguza viti, unaweza ona kama si huduma. Na mama mmoja tulikutana siku moja na mkesha hapa wa usiku, Mungu tu akamleta. Wakati mwingine unalala hapa mwenyewe. Na Nipatie ushuhuda mmoja. Sasa mwambia na mwanangu. Mimi nakujanga nafungua napanguza hizo viti. Na huu ujumbe niliompatia ukawa ni huo wa kujitolea kwa huduma. Na kama una kazi yoyote ya kufanya, njoo tu chukua kitambara panguza viti. Mungu atakuja na njia hiyo na fungue njia zingine ya huduma itazidi kukua. Kwa hivyo wakati mwingine ukikuta tu viti zimewekwa hapo, kunaye alijitolea kwa hiyo kazi. Na kanisa imewekwa pembe nne. Kuna ile ndani kabisa ambayo ni mchungaji. Siku moja nitakuja na chati ndio nieleze vizuri. Minister amezungukwa na fellowship, wale watu wa karibu naye sasa intercessors, wale wa kuomba, hata hapa niko nao, na ndio wasaidiane. Musa akasema, hii maneno imekuwa mazito sana. Mungu, mimi hao watu wananikasirisha, hao watu wananipatia kichwa, nitafanya nini? Akamwambia, tulia mwanangu, nitakutumia wazee 70 waende wachukue, nitamimina roho juu yao wakusaidie. Kuna wale Mungu amemiminia roho wa Bwana wasimame na hii huduma. Ukiona bila nimekaa hapa, ukiona ile support niko nayo kubwa, kuna wale wengine hata wako hapa, wengi hata wako hapa, but there are those stand with my ministry. Leo kama nimechomeka utashangaa hiyo stand imenunuliwa. Utashtukia kila kitu imefanyika. Na wakichelewa mimi naingilia. Wakati mwingine Mungu hataki niingilie kwa maana nataka wao wabarikiwe zaidi, wanaingilia. Wakijua tu wanaingilia. Hakuna kitu unafanyia Mungu kinapotea. Unaweza dharau hizi vitu zangu na unatoa hapo nimeandika sweet number ukadharau. Kuna watu hawaidharau wamemimilika hapo. Unaweza kuona ile namba ukaidharau. Kuna mtu mahali akakuja na ni mgeni akuja hapa ukumuke aweke kitu kwa sababu ya hiyo huduma. Bwana asifiwe sana. Ukilala kitanda inaenda. Mama alilala tu kidogo tu, masaa ya saa 9 tunamwambia amkeni muombe. Kwa kiamka tu mtoto ameenda amebadilishiwa. Mtoto mzuri ameenda amepatiwa, mtoto amekufa. Vitu zingine tuko nazo tumebadilishiwa na adui. Vitu zingine zimechukuliwa na wale werevu. Wamekuja. Mimi nikiona unalalalala nakuja nasema napigishia kanisa rangi. Ile destiny yote yenu yote anakuwa sasa huyo ako connected, anachukua nyota zenu nyote. Kwa maana umelala. Wewe umekaa hapa miaka 10 wengine. Kuna mtu ako hapa miaka 2, na ukimwangalia maisha yake inang'aa zaidi yako. Jiite kwa mkutano kama uko na aina hiyo. Jiite kwa mkutano. Kitakachokusaidia ni kusimama katika pengo na kutenda yanayostahili. Tuendelee sangu. Napoenda kumalizia naona muda. Hapo chini.
Utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na ukuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyo ndani yake.
Yes. Hebu rudia hapo nne watu ndio waelewe, unajua nimewatoa kwa system. Isome hiyo sentence yote.
Number 4. Naye akamwambia,
Naye akamwambia, piga mbio.
piga mbio. Akamwambia kijana huyu
Yes, kamwambia kijana huyu na kusema,
na kusema, Yerusalemu hutakaliwa na watu
Yerusalemu hautakaliwa na watu
kama vijiji visivyo na ukuta,
kama vijiji visivyo na ukuta,
kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyo ndani yake.
kwa sababu ya wingi ya watu na mifugo iliyo ndani yake. Unajua Yerusalemu ni nani? Hizo mifugo unasikia na ng'ombe na nini, ni hizo huduma ziko kwako, ni hiyo mali iko kwako, ndio inayozungumziwa sasa, vile ambavyo inaenda kufanyiwa. Sikia, hebu endelea, sikia kile kinaenda kufanyika sasa kwa wewe ambao umesimama.
Number 5. Na kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote,
Na kwa maana mimi nasema Bwana, nitakuwa ukuta wa kuzunguka pande zote,
pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Sema haleluya. Sema amen. Amen. Hata sasa niongezee tena. Nataka nikamilishe kwa kusema, what goes round comes. Wewe kama umesimama tu, hata usijali. Kumbe kunaye pale ameitwa, kuna security, unajua mahali president anaenda, unaona vile unashughulika. Tulipoenda mafuta ya mwaka huu Gakarara, kulinyesha sana. Na ikawa kuna matope mengi sana. Tukakanyaga tukachafuka. Lakini Kabla president afike, hizi magari za kumwaga seruji, hata si seruji ni mwago, ni ile kokoto yenyewe ya lami. Kunaendelea kunyesha, wanaongeza, ikawekwa mpaka ikaja juu. President alivyoshuka ndio ile red carpet iwekwe juu yake. Kama mfalme wa dunia ametulia tu na mambo inafanyika, je, baba yetu aliye mbinguni ni mangapi anayofanya? Ni mangapi anayoshughulika nayo? Bwana asifiwe sana. Kuhakikisha ya kwamba maisha yetu yamelainika, kuhakikisha ya kwamba huduma yetu imelainika, kuhakikisha ya kwamba biashara zetu zimelainika, kuhakikisha ya kwamba shida tunazopitia zimelainika. Anasema, njooni kwangu nyote ambao mmebeba mizigo mizito, nitawapumzisha. Bwana asifiwe sana. Alafu unaendelea kuzubaa mahali hapo, usilete mizigo kwake. Mara unafikiria kwenda kwa wachawi, mara unafikiria kwenda kwa babu, mara unafikiria kwenda kwa washirikina wa kila aina, mara unapewa marishi sio kamukathe, mukathe, oh, sio mukathe kama ni Kikuyu ni pole. Mukathe kwetu ni necklace. Mukathe. Eh? Hiyo mnahitaji mukathe inaitwaje? Necklace. Ni hivyo hivyo. Hiyo mukathe. Wewe umedungwa huko umeenda wengine bangili, sisemi watu wako na bangili na hizo ni uchawi. Na kama ni uchawi, my friend, usiwe ingia nayo hapa. Ukiingia hapo kutoka, shukuru Mungu. Tukipatana ni fire, hizo namaliza. Na mtaitambua. Jaribu kanyanga ule mlango, utaona moto. Bwana asifiwe. Praise God. Muamini anayeishi juu ako na uwezo wa kutatua shida zako. Hebu tu mgeukie mwenzako muulize, unatambua haya? Unatambua? Amen. Na umpatie high five kama anatambua haya. Sasa ni nini ingine? Si tusimame. Kama unatambua hiyo, tusimame tu. Simama. I wish tungekuwa tumeinvert tukaweka injili hapo mbele kidogo, ndio sasa ile ndio praise hapo. But wacha tu ikae hivyo. Tutaombea mahitaji. Wacha tushukuru kwa ajili ya hilo neno. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, umenena na watoto wako siku ya leo. Umetenda mambo ya ajabu umewazungumzia. Ninaomba Mungu wafunike na damu yako. Tembea na wao Bwana wakati wote. Watembee na njia ambazo zinastahili, ili kusiwe na tatizo katika maisha yao, katika huduma zao Bwana zilizotia ndani yao. Na ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu tumeomba na hata kuamini. Kila mtu aseme. Naomba nafasi hii tuweze kuja kwa sababu ya mahitaji.